Biashara yenyewe imefanya vizuri jana kwenye mchezo kule kwenye uwanja wa Mgambo, na ni uwanja wa Mgambo kweli kweli, maana majani ndio ya kuhesabu. Waliweza kuwafunga wenyeji wao ambao ni Dodoma FC. Lakini mara baada ya mchezo huo matokeo yalipofika kule mkoani Mara kule Musoma, mkuu wa mkoa Malima mwenyewe akawa na jambo la kuelezea.
Ni hatua kubwa sana. Sasa hivi wamepata hizi pointi 6 ugenini. Tunabakiwa na mechi hizi 5 ambazo 4 tutacheza nyumbani, moja pia tutacheza ugenini. Hili ni fundisho kwamba na sisi timu yetu ya Biashara watakapokuja jamaa kupambana na sisi hapa, na sisi pia, mimi uongozi wa mkoa kama mlezi wa timu, lakini pia kama mkuu wa mkoa, na nawahamasisha viongozi wenzangu wote wa mkoa na wafanyabiashara na nini, hebu jamani tushikamane ili na sisi Mara mwakani tupate ligi kuu, timu hizi kubwa kubwa zije, na sio kwamba zije kuchukua pointi za bure Musoma, hapana, zije zifungwe.
Sio tu zije. Yani zije basi zikutane hata na kichapo kidogo. Bana, unapokuwa na mkuu wa mkoa kama huyu ambaye mechi iko Mpwapwa, yeye yuko Musoma mjini, lakini ghafla tu hivi anasema hata waandishi njooni, vijana wamefanya kazi nzuri. Nakumbuke hii ni mchezo wa pili mfululizo wa Biashara wanashinda ugenini. Unaona kama kuna kamotisha kidogo kameingia mara baada ya Malima kuwa mkuu wa mkoa.
Unajua mkuu wa mkoa ana nafasi kubwa sana, na mlikuwa mnazungumzia kuhusiana na mkuu wa mkoa ambaye alisema kwamba timu yangu lazima nihakikishe inapanda ligi kuu. Mkuu wa mkoa ndo kiongozi wa mkoa, ndo yule ndo tuseme ndo CEO wa mkoa. Sasa anapopata nafasi kama ile, anavyochagiza wachezaji namna hii inatia moyo kusema kweli. Kwa mfano ukienda Maji Maji Songea, Maji Maji siku zote wakiongea viongozi wote watamsifu Gama. Alifanya kazi kubwa sana uwanja wa Maji Maji wenyewe ule. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye ana nafasi kubwa sana mkuu wa mkoa. Na Malima kama kweli akiwekeza katika hili, wakazi wa Mara hawatakuja kumsahau, kwa sababu Mara kwa muda mrefu sana ni mkoa ambao imekosa timu katika ligi kuu na wamekosa michezo mikubwa ya ligi kuu, wamekosa kuziona Azam, Simba, Yanga, wamekuwa tu wakiziona kwenye television. Tumeona kilichotokea Singida na Mfua katika mechi ya kwanza na Yanga, jinsi watu walivyokuwa wengi zaidi. Kwa hiyo inabidi wakuu wa mikoa hawa ambao wameenda katika mikoa timu zao zimeshindwa kushiriki ligi kuu kwa muda mrefu, inabidi waweke historia na watakumbukwa, mimi naamini kabisa. Kwa mfano kama Malima akihakikisha kwamba Biashara inapanda ligi kuu, akiiwezesha ikapanda ligi kuu, na akiwezesha katika misingi tunayozungumzia ile ya fedha, akiwezesha katika misingi ya kocha kumwezesha kila kitu na uongozi kuweka vizuri, mimi naamini watamkumbuka sana na atakuwa ni mmoja kati ya mkuu wa mkoa ambaye hatasahaulika.
Muhibu, ili kundi ambalo wako Biashara limeonekana na kwa sasa kundi la Kambale. Kwamba baba, mama, watoto wote wanasharuku. Kundi linaongozwa na Alliance wana alama 19. Timu zote zimecheza michezo 9. Alliance wana alama 19, wanafuatia Dodoma wana 18, wanakuja Biashara wana 17, yani ni alama moja moja na timu zinatakiwa tu mbili. Kwa unavyoona huu msimamo hapa na mechi zimebakia 5-5, alafu Biashara anashinda michezo miwili mfululizo ugenini. Unaona kuna mmoja itabidi aachie nafasi hapa.
Kabla ya kwenda huko mimi labda napongeza kidogo ligi kwanza, ligi daraja ya kwanza na ligi kuu msimu huu. Kuna ukiacha hii changamoto inatokea, vipigo vimetokea kwenye makundi mengine, lakini kwenye kundi hili napenda kuona ushindani wa namna hii. Unapokuwa na ushindani wa namna hii, kama fair play ipo, unaamini kabisa kwamba tutapata mwakilishi, mtu ambaye timu sahihi ambayo inapanda kuja ligi kuu ambayo kweli imeshindana na imepata kihalali kuja huku juu. Kwa hiyo hii inanipa picha kabisa kwamba kuna baadhi ya mikoa imejipanga, na mimi napenda kuona binafsi wakati tunataka matokeo, lakini hata mimi napenda kuona mpira unasambaa. Tunaona sio tuwe na mkoa mmoja kuwa na timu 8 mko hapo hapo tu, mwisho wa siku nakuwa hata kupangaji matokeo na kuwepo. Twende Musoma, tunataka twende Kigoma, Tabora tuwe na timu, tuwe na timu Kilimanjaro. Sasa hii ni moja ya njia ambayo na mimi hata mimi naona inakuja vizuri, na kwa kweli wa viongozi na technical bench ya hizi timu kuna kazi ya kuifanya kuhakikisha kwamba sasa, kwa sababu kizubaa umeachwa, ukitoa sare tu, lakini timu kama Biashara ambayo ilikuwa Polisi Mara sasa hivi inaitwa Biashara, unaona kabisa the way walivyojipanga, unaona hata mkuu wa mkoa kama ulivyozungumza, unaona kabisa anaitisha place nyumbani kwa support vijana wake. Unaona walikuwa Dodoma bungeni, naona kama wameingia pale, wanaonekana wameitwa pale.
Walipitia bungeni afu wakaenda Mpwapwa.
Mara ni moja ya mikoa pia ambayo ina watu wengi, nikizungumzia hata viongozi wa kisiasa, ndugu zangu akina Abdalla Burembo wako bungeni pale, viongozi wa kina ndugu yangu Mkono Nimrod wako mle ndani, timu yao inakuja pale wafanyiwa backup kubwa na Vice President wa TFF. Unaona kuna kitu anakuja nacho. Kama unaweza kuchukua point Mwanza, ukaenda kuchukua point kwa Julio pale Dodoma, ina maana lazima kuna kitu unacho kimejificha.
Kabla ya michezo miwili, baada ya mzunguko wa kwanza ule kumalizika ile michezo 7, maana timu ziko 8, mzunguko mmoja ni michezo 7.
Watu walikuwa kama tayari, yani Julio na Dodoma FC imeshapita, sasa anatafutwa mtu wa pili. Lakini hali imeonekana kubadilika sasa, inaonekana kama Dodoma atalazimika kumpisha mtu, kitendo cha kupoteza nyumbani na ugenini.
Na itakuwa ni mbaya kwa sababu kama kuna timu ambayo imejiandaa sana na ina wachezaji pia wakongwe na wazoefu ni Dodoma. Kwa sababu Dodoma, ukumbuka Julio limekusanya wachezaji wazoefu sana, kina Chove, Jackson Chove, Cholo yuko pale, wachezaji wakongwe sana.
Kibuta, kina Lusajo.
Na mimi wakati ule wanajiandaa, mimi nilipata na bahati ya kuongea na Julio. Julio akaniambia bwana, uhakika hapa tunapanda. Unajua Julio, unapiga simu sasa hivi kwa waziri mkuu. Unajua ni kocha ambaye ana hamasa sana. Kusema kweli hili ni kundi gumu sana ambalo pengine Julio angekuwa katika makundi mengine angekuwa na uhakika, lakini sasa hivi hakuna uhakika na tumeona mpira mzuri sana. Atakayepanda katika hili kundi mimi naamini hataweza kurudi katika ligi daraja la kwanza. Yaani hataporomoka daraja, atabaki katika ligi kuu kwa msimu mrefu kwa sababu ni kundi gumu sana hili la Alliance pamoja na Biashara na Dodoma. Yaani kuna ushindani mkubwa sana uliopo sasa hivi katika hili kundi.
Mchezo twende Mbeya kwa rafiki yako Maka Mwalusi. Tangu walivyoondoka Mlandizi wakaamua kurudi nyumbani Mbeya, wanatoa vipigo.
Matokeo mazuri.
Wamecheza na Coast katika lugha yetu kule kwenye grupu letu wanaitwa wazee wa penalty, kwamba ukicheza na Coast jiandae kwanza kusawazisha penalty na goli la ushindi. Lakini wameshinda na Coast. Wamekwenda kucheza kule Wambi kule Mafinga. Wameshinda. Yaani tangu wamerudi nyumbani sasa sijui ni baraka, sijui ni naona wanashinda shinda na wenyewe sasa kasi inaongezeka ndani ya michezo miwili wana alama zao 6. Mbeya Kwanza unawaona na wenyewe kwenye kundi hili ambalo Coast leo wako nyumbani na Mlale, moja ya michezo ambayo watu wa Tanga wataifaidi vizuri sana leo hii.
Ya, Mbeya Kwanza ni moja pia ya timu ambayo ina mwalimu ambaye namwamini, mwalimu ambaye ni modern coaches ambaye mimi namuona ni timu ambayo wakati mwingine tuseme kabisa kwamba mpira ni mental psychology. Kama ukiwa vizuri, walikuwa Mlandizi wanatumia uwanja wa Mlandizi, lakini the way wako ni kama wako ugenini, wako kwenye sehemu ambao hawaiamini, wamerudi nyumbani kwao. Na mkoa wa Mbeya kama amerudi nyumbani pale, moja ya mikoa ambayo naiamini viongozi wao wa Football Association nao waamini ni Mbeya. Ndugu yangu Mwanjari na viongozi wenzao ambao wako nao pale FA. Ni watu ambao wana mipango mingi imara, ndio tulizungumza hapa tukasema angalia Mbeya City tangia imekuja iko juu muda mrefu, Prisons iko hiyo Mbeya Kwanza, na kuna timu nyingine pale pia inakuja iko kama daraja la pili mkoa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanavifanya. Moja niwape tupongezi kwamba Mbeya ni watu ambao wamejipanga na wameamua kufanya kweli kwenye mpira. Unajua mpira siku hizi umebadilika. Zamani watu walikuwa wanaona mpira kama ni kazi ambayo ipo tu, yani burudani na nini. Lakini unapoichukulia kazi mpira kama kazi maalum. Sasa hivi pale Mbeya hata mkoa, ndugu yangu Amos Makalla yuko pale kama mkuu wa mkoa anafanya kazi kubwa sana. Ukiangalia sasa hivi tunapoenda Simba pale, Ameenda Simba kucheza na Prison na Mbeya City juzi. Mkoa umehamasika, watu wamejaa mahoteli, wafanya biashara. Pia unapozungumzia biashara uzungumzie biashara ya mchezaji tu kulipa kodi. Lakini taxi drivers wamefanya kazi nzuri, mama ntilie wameuza, boda boda wamefanya kazi kubwa sana, wauza maji watu wameuza maji, majuisi yamekwenda, wenzangu wale wa mambo yao ya vilevi wameuza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavitaka. Sasa hivi tuna siku tatu tena, Simba wanarudi tena pale kwenda kucheza na Prisons. Unaona bado hamasa ya mkoa iko pale. Kwa hiyo kama una timu kama Mbeya Kwanza iko pale, Prisons iko pale, iko na Mbeya City, unategemea ni pato la mkoa itakuwa kwa namna gani? Dar es Salaam wote inahamia Mbeya, Iringa inahamia Mbeya, Njombe inahamia Mbeya, na hata watu wa Rukwa, kumbuka Simba wako nyanda za kule. Wanaporudi pale watu rudi peke yao, wanarudi na backup ya wale watu ambao wako nao pale, kwenda kuipa hamasa.
Kundi hili muhimu pia na lenyewe tofauti na lile la Che ambalo watu wamepishana alama moja moja, wale watatu wa juu. Kundi hili la B watu Polisi Tanzania mara baada ya kucheza mechi yao ya 9 sasa wana pointi 16. Lakini wanafuatiwa na KMC, wao watacheza Jumatatu na Polisi Dar es Salaam hapa Uhuru. Walikuwa wacheze jana, lakini Polisi Dar es Salaam uwanja walikuwa wanautumia kidogo, kama unakumbuka kidogo waliondolewa kwa sababu ya matatizo yaliyotokea.
Ambako dhofu bin hali hao.
Alafu wanakuja Mbeya Kwanza wana 15. Kwa hiyo wawili wa juu wana 16, alafu watatu wana 15. Yaani ukiteleza tu kidogo mnapishana.
Mtu anapanda.
Na KMC unamuonaje?
Ni ushindani mkali sana. Na
Kwa sababu KMC yeye anakutana na Polisi Dar es Salaam ambao karibu wachezaji zaidi ya 10 wamepigwa bani. Alafu kikosi cha kwanza kilichoanza.
Mimi nafikiria kwamba